Hiyo timiza ndoto za mwenzako. Mwenzako alikuwa na ndoto zifuatazo. Moja, alikuwa anatamani kuwa na mwenza, partner wake, ambaye atampenda upendo wa kweli usiochuja, usio expire. Yaani alitamani kabisa kuwa, yani apendwe wakati wote mpaka kufa. Yaani ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye mindset yake. Ndoto yake ampate mtu atakayempenda mpaka kufa. Lakini ndoto ya pili ambayo mwenzako alikuwa nayo, ambayo unapaswa kwenda kuitimiza, alitamani, na ndio ilikuwa matamanio yake, kuwa na mwenza ambaye atakuwa mwaminifu mpaka kufa. Faithful. Mtu ambaye ni mwaminifu. Sasa napokutana na wewe ambaye sio mwaminifu, uongo uongo mwingi, usaliti usaliti mwingi, unaleta maumivu kwa sababu anafananisha na yule aliyekuwa kwenye kichwa chake. Atakayempenda mpaka kufa, atakayekuwa mwaminifu. Amen. Nafikiri tukisema mwaminifu mnanielewa. Yaani mtu ambaye sio maana siku hizi kuna wanandoa wengi wajanja wajanja, wale nini, sio waaminifu. Na mwenzako akigundua sio mwaminifu, unaleta maumivu kwenye moyo. Mwaminifu. Mtu ambaye anajua kabisa huyu ni wa kwangu, nimeweka hati miliki. Ndio maana Mungu alivyotuumba, alituumba kwa ajabu sana, kwamba unatamani viungo vya mwenzako viwe vya kwako peke yako. Sio kwamba akienda mahali ataviacha, lakini visitumiwe na mtu yeyote. Awe mwaminifu. Kwa hiyo ndoto za mwenzako zilikuwa aishi na mtu ambaye ni mwaminifu. Lakini ndoto ya tatu, mwenzako alitamani kuishi na mtu ambaye, na hili jambo nitalizungumza kwenye semina ile ya wote, mtu ambaye atamheshimu, hatamdharau. Unajua moja ya kitu ambacho kimeharibu familia nyingi, madharau. Tunayaelewa madharau. Hakuna kitu ambacho kinaondoa, kina delete upendo, kinaondoka ukigundua mwenzio anakudharau. Wanaume tuko hapa. Umewahi kuona mwanamke kwa sababu hakuna kitu ambacho wanawake wanapenda kama intention. Yaani anataka akiongea na wewe umwangalie. Hata kama yeye ataongea huko ameangalia chini, lakini anatupia jicho pembeni aone wewe unamwangalia. Yaani muangalie. Hakuna kitu wanawake wanapenda kama kuangaliwa. Yaani akiongea useme, eh? Anasikia raha. Lakini anaongea wewe umekazana kwenye simu yako. Eh. Yeah. Naongea na wewe, ya, nakusikia. Endelea. Yaani ile kitu ana interpret moja kwa moja kwamba nadharauliwa. Wengine ndio wanakata tamaa hata maelezo, utasikia okay, maliza kwanza kazi yako. Kwa sababu unataka intention. Na niliwaambia kipindi kile kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye ili alale salama lazima aongee maneno kuanzia 2500 na kuendelea per day, ndio analala salama. Sasa omba Mungu anakofanya shughuli zake au anakutana na waongeaji wengi, wapunguze. Akirudi nyumbani amerudi amefilisika kabisa, au yamebaki matano ya kuulizia kikombe cha chai, ya kusema imnuka kanawe, ya kusema nataka meza ya Bwana, yani machache tu yabaki. Lakini kama amerudi nayo 1000, wewe ndo una kazi ya kumaliza yote. Kuna wamama sio wasemaji huku, lakini hawezi kuwa mkimya kwa mume wake. Lazima umalize maneno yote. Ndio maana nikwambia atakuuliza na maswali mengine ambayo mpaka unajiuliza, hili swali mbona halina kichwa wala miguu? Lijibu vizuri effectively. Usiseme la kijinga, jibu linavyotakiwa. Mnaangalia news, Anakuuliza kabisa, huyu ndio Uhuru Kenyatta? Mwambie huyu ndio rais wa Kenya. Ambia okay. Kwa hiyo wale walio nyuma yake ni ma security. Yule ndio security wake mkuu. Wale wengine ni wale maafisa usalama, wale wengine wale usiwaone hivyo, wako na vitu vya moto pale wako. Ambia oh, okay. Mbona namuona kama yule, kuna mmoja ameshika kibegi. Ya, marais lazima wakae kwa nani wakati wote tukio likitokea, anaweza kambeba wakapeleka uwanja wa ndege, lazima kuwe na dora, lazima kuwe na mabomu ya kutupa. Lazima. Kwa hiyo mule ndani kuna vitu mbalimbali vya security vya okay. Amevaa suti ya blue. Rais wetu anapenda suti ya blue kwa sababu yeye huwa mara nyingi sana suti. Jibu maswali vizuri. Usiseme sasa wewe unaniuliza wewe uoni ile kwamba ni suti ya blue, wewe uoni ile. Hapana. Mwenzio anapunguza maneno. Aenda kalale. Atakuuliza maswali mengine kabisa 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 kwamba kumbe pastor wetu anaitwa Kokonyo. Anaitwa Emmanuel Kokonyo. Na mke wake anaitwa Pastor Rusi. Rusi Emmanuel Kokonyo. Okay. Ya, niliona pale amekuja yule mhubiri wa Tanzania ni Daniel Mgogo. Ni Daniel Mgogo ndiye aliyekuja. Kwa hiyo anamaliza Jumapili baada ya ibada. Baada ya ibada ile mchana ndo atamaliza. Oh, walisema kitoka hapa ataenda wapi vile? Mwambie ataenda mahali fulani. Toa maelezo ya kutosha. Yaani hapo ndo mwanamke anajisikia. Amen. Usipaniki. Mwanaume mwenye akili hapaniki, hachoki kumsikiliza mke wake. Akilala hajamaliza atakuamsha usiku. Usiku tu utasikia wewe unakoroma, umelala vibaya. We, kumbe ulikuwa umelala vizuri tu. Mwenzio maneno yanamsumbua. Unaamuka hazungumzi alichokuwa amekuamshia, ameanza topic zingine. Sasa kwa hiyo kesho naamka saa 11. Sasa wewe umeniamsha hapa kwamba nalala vibaya. Kwa hiyo maana yake niangalie kama niangalia juu nilale hivi tuendelee. Sasa unaanza kuuliza tena, kwa hiyo kesho saa 11 unaamka. Utapata chai kidogo au utaenda kunywa kazi? Maana ili nijue niweze kuamka mapema. Halafu sijui kama utapenda na chapati na wewe utapika chapati kweli muda huo kama sio kusumbuana tu hapa usiku. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu ile ploti yetu ya kule sasa sijui itakuwaje, sijui na nini na nini, sijui kama watu wa katikati pale tunatakiwa tukaweke mawe, tukaweke nani pale. Sasa haya ndio ya kuongea saa 8 usiku, mwenzio anatafuta usingizi. Kwa mama. Ikifika usiku hebu hayo maneno ya expire. Katafute mengine asubuhi. Kwa hiyo wanatamani kupata intention. Kwa hiyo mwenzako alitaka kuishi na mtu ambaye hana madharau, anamheshimu, anamsikiliza. Ndio alikuwa na ndoto. Lakini leo anaishi wewe una madharau mengi mengi, si vitu gani, akiongea nawe hata msikilizi, umjibu kwa wakati. Si umewahi kuona mtu anamtext mtu hajibu. Baadaye anamuuliza, message yangu uliona? Sasa niliiona. Sasa mbona hukujibu? Hakuna kitu ambacho watu wanapenda kama kumupdate mwenzako. Hata kiwa mbali, text tu kama message kafupi, hi. Utasikia baba nani naye. Oh, hi. Unamtumia vile vinini vile. Vile vi emoji vile vi. Unamtumia kimoja kina picha ya love. Anakiangalia. Na yeye ana reply na yeye na kengine. Ana nani hivi? Unamupdate mwenzako. Anajua kumbe ananifikiria, kumbe ananiwaza. Haile kutoka asubuhi mpaka jioni upate message ya mke, upate message ya mume. Zinaingia za Safaricom kudai madeni, zinaingia za Airtel kukumbusha vifurushi, zinaingia sijui za nini, sijui kukubeti. Yaani upate ya mke wako, upate ya mume wako. Unajua inauma. Ukipigiwa simu unajua tu kabisa hapa matatizo. Ndio maana angalia watu wengi, simu ikipigwa ya mke wake utasikia shida. Yaani hata hawajasalimiana anajua tu hii tatizo hili. Lakini unamwambia no, I miss you. Najua huyu anatafuta kasarani usiku huyu.
Akanipigia muda huu. Unamwandaa kisaikolojia, hi miss you. Ndio mtu anarudi nyumbani matatu, yani anaona inachelewa, kama na gari ile jamu anatamani overtake. Kwa hiyo mwenzio alikuwa na ndoto za kuishi na mtu ambaye atamheshimu, hatamdharau, atampa heshima yake. Na ndio maana ukimheshimu mwenzako, wakati mwingine sio rahisi hata kumfokea mbele ya watoto, kumfokea mbele ya wageni. Yaani wako watu ni wajuaji, anafokea mke wake mbele ya watu, anafokea mume wake mbele ya watu, inauma. Nahitaji heshima, ni heshimu. Kama nimekosea, nivutie chumbani. Chumba kina mambo mengi, nivutie kule, mwambie kule ndo kanifinye na masikio kiwezekana na nini, tutaombana msamaha, tutakumbatiana, tunarudi sebleni, tunatabasamu. Anasema jamani, hakuna kapo ya amani kama hii. Huko ndani tumetoka kufinyana mpaka najisikilizia. Kwa nini? Unamheshimu, unalinda identity ya mwenzako, unalinda integrity ya mwenzako, unalinda yani mwenzako anahitaji heshima yako. Umewahi kuona kuna watu wanaficha na siri ya mke wake, amezidisha chumvi, anasema unafikiri kuna chumvi humu? Mimi nakulaga chumvi, amepunguza kwa kuwa tuna wageni. Anaitisha na chumvi nyingine. Mama nani? Mimi niletee chumvi niongeze kwa sahani yangu. Moyoni anasema amezidisha. Lakini anataka kuficha siri. Amen. Kuna baba mmoja aligundua mke wake hawezi kuongea mbele ya watu. Wanasema mama tusalimie. Akasimama akasema huyu toka jana koo haliko sawa. Kwa hiyo mimi kwa niaba, haleluya, kwa niaba. Anaficha madhaifu ya mke wake. Analinda heshima yake. Yaani usi expose nani kabisa matatizo ya mwenzako mpaka unayafunua kwa watu. Amen. Unajua kuna wanawake mpaka anasimulia wenzake madhaifu ya mume wake. Anasema mume wangu kimoja hoi, kimoja. Yaani mara hii hoi. Kwa mwisho unashangaa wanawake ukipita wanakucheka. Unajiuliza wanacheka nini? Mke wako amewaambia wewe kimoja hoi. Wanasema usimuone huyo mwanaume, hamna kitu humo. Akigusa tu hoi. Kwa hiyo mama hapa anapata tabu, hana kwa kwenda kumalizia. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu kibiology miili yetu imetofautiana. Kuna wale ambao wako hot, kuna wale ambao wako cold. Kuna wale ambao hawezi kulizika sipopiga 5 kwa siku 3. Mpaka naamka asubuhi yuko fresh. Lakini kuna wale ambao akipiga moja baada ya siku 3 ndo nyingine, baada ya siku ngapi ndo. Sasa ndo usiombe sasa kwamba mama ndo yuko hot, baba ndo uko cold. Unapiga moja hoi na koroma, mwenzako ndio kwanza ndo alikuwa anaanza. Ndo anabaki na kukodolea macho. Sema lione kwanza. Wanaume wengine amenichafua tu. Kwa hiyo unaanza kumwanika mwenzako. Ficha madhaifu hayo. Amen.